Lakini almukhalifuna, na hapa tutataja kwa faida wenye kukhalifu jambo hili ambalo kama tulivyosema Arrafidha, wao wanasema miguu miwili katika masala ya kupaka maji. Sasa miguu miwili haitaoshwa kwa sababu wanasema kuna udwani maghsulani wa udwan mamsuhan, kuna viungo viwili vitakuwa ni vyenye kuoshwa na viungo viwili ni vyenye kupakwa maji, vitapanguswa tu, havioshwi. Uso na mikono itaoshwa, kichwa na miguu itapanguswa, tafuta maji. Wao wanasema namna, na ushahidi wanasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, enyi ambao mmeamini, mtakaposimama, mnapotaka kusimama kuiendea swala, basi osheni nyuso zenu na osheni mikono yenu pamoja na kongo na marafiq hizi. Wamsahu biruusikum, na vipakeni maji vichwa vyenu. Alafu wanasoma kwa qiraa wa arjulikum ila alka'bain, kusema qiraa iko kipo, na pakeni maji miguu yenu mpaka katika alka'bain. Tena na wao ka'b wana tafsiri vingine, wanasema ka'b ni hiki kifundo cha juu, sehemu ya juu ya kufungia viatu hapa katika mguu ndio inaitwa ka'b, na hali ya kuwa ka'b ni hiki kifupa annati, nguu ni ili fupa lililovimba katika upande wa mguu, kwa upande wa kulia liko nje kwa upande wa kulia, naam, na kwa upande wa kushoto pia liko nje kwa upande wa kushotoni, nje ya miguu. Kwa hiyo huku kuna kaabu na huku kuna kaabu. Wao wanasema ni huu sehemu ya juu ya unyayo hapa kabla ya kufika katika muundi pale mahali unapofunga viatu pale ndio kwenye kaabu. Kwa hiyo mtu ataosha mpaka atapangusa maji, atafuta maji tu mpaka pale. Wao wanasema hivyo. Kwa hiyo wanasema wa arjulikum katika qiraa. Kadhalika Ahlu Sunnah wal Jamaa wakawajibu katika hilo kwa hoja nyingi tu kwamba aya hii kama ilivyokuja qiraa cha wa arjulikum, basi pia kiko qiraa wa arjulakum, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Na wamesoma katika hivyo Nafi'un walKisai wa Ibn Amir wa Hafs, riwayatu Hafs an man an Asim, wamesoma wa arjulakum bin nasbi. Kwa hiyo qiraa na qiraa zinakuwa viraa viwili ni kama aya mbili tofauti. Inawezekana hii kwa tafsiri hii, hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wamesoma wanawachuoni hao wakubwa kabisa, Imamu wa Dimashq, wa amma Dimashq ash-Shami dar ibn Amir fatilka bi Abdullah tabat muhallala. Ibn Amir amesoma, Al-Kisai pia amesoma, wa amma Ali fal-Kisai na'tuhu lima kana fi al-ihram tasarbala. Al-Imam Al-Kisai amesoma na wengineo wamesoma bin nasbi, inasoma kwa nasbi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni as-sunna. As-sunna zimekuja ahadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nyingi tu zinazothibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha miguu yake miwili, akiosha miguu miwili ikiwa ni makshufatan, na alikuwa akipaka maji juu ya miguu hiyo miwili ikiwa ni masturatan. Kwa hiyo tunaweza kusoma, tukisoma wa arjulakum itakuwa ni maatuf ala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, imeutufishwa kule. Pameingia katikati maneno hapa wamsahu biruusikum, ili ipate Kufahamisha ya kwamba masala ya wudhu ni kuna at-tartib. At-tartib ni nguzo katika nguzo za wudhu. Utaoshwa uso, mikono, utapaka maji kwenye kichwa, kisha ndiyo miguu. Lao ingelikuwa haishurutishi tartibu, basi hii wa arjulakum ingekaa nyuma, alafu mwisho ingekuja wamsahu biruusikum. Kwa hiyo masala ya takdim na taakhiri hapa ni kuonyesha kwamba kuna ujubi katika suala la tartib. Kwa hiyo viraa viwili, kiraa cha kwanza kinaonyesha wa arjulakum, kwa hiyo arjulakum itakuwa ni maatufu kule kwenye faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Tukisoma wa arjulikum kwa kasra tukautufisha kwenye katika wamsahu biruusikum, basi itakuwa ni wakati itakapokuwa miguu ni masturatan, imestiriwa, mtu amevaa khufu. Na hilo tunasema hivyo si kwa sababu ittiba'ul hawa, kwamba tumeamua tufanye hivyo tuzungushe maneno, la, kwa sababu ndio amalu rasuli sallallahu alaihi wasallam wa amalu ashabihi, ndio kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitendo alichofanya maswahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiosha miguu yake, na hakuna hadithi hata moja japo dhaifu kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitawadha kisha akachukua maji akafuta juu ya miguu yake, hata siku moja hakuna hadithi hiyo. Na alikuwa akiyapangusa maji juu ya miguu yake wakati akiwa amevaa al-khuffain. Kwa hiyo nahmilu qira'at al-jar ala al-mashi ala al-khuffain wa nahmilu qira'at an-nasb ala ghasli الرجلين مكشوفتين. لماذا؟ لأن القراءة مع القراءة كالآية مع الآية. Sisi tutachukulia kile kisomo cha jari ni kwa kupaka maji juu ya hofu mbili, na tutachukulia kisomo cha nasbu kwa kuosha miguu miwili inapokuwa iko imefunuliwa, itakapokuwa ni makshufatain, kwa sababu qiraa pamoja na qiraa kingine ni kama aya pamoja na aya nyingine. Alafu pia ukiangalia wamsahu biruusikum, hakusema wabiarjulikum. Kama ingekuwa utufishwa pale basi bila ya ba wa arjulikum itahitamili kupangusa miguu bila kutumia maji, wafuta kwa mikono tu, si kwa maji. Haya ni masaili mengine ambayo wanatajwa